Okay, what's up ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. Mimi ni Talent kutoka Tanzania. Leo niko hapa kwa ajili ya kuelezea vitu mambo fulani ambayo maybe yamekuwa yakiwasumbua baadhi ya watu, mambo ya quantize na vitu kama hivyo hapo, bar hizo beats katika kuhakikisha kwamba project inakuwa inakaa vizuri. So leo nitaelekeza namna gani ambavyo hivi vitu vinakuwa vinatumika hasa katika upande huu wa bar, beat and quantize na upande huu hapa wa hivi vidoti doti, okay? So kwenye upande wa hapa grid hizi nitakuja kuelezea next time. Leo nitaelezea hizi sehemu mbili tu. So let's say hapa kuna project yako ambayo utakuwa umeifanya ya kwanza hiyo, labda tunasema hizo ndio vocal mfano, na hii ndio vocal ya pili, okay, na hii ndio vocal ya tatu, yes, na hii ndio vocal ya nne. Okay, so hizi hapa ndo vocal zetu na hizi ndio ngoma ambayo umeifanya wewe. Sasa kuna namna ambavyo unaweza ukatumia katika kuhakikisha kwamba unazipanga panga, kama mfano labda kwenye kuhamisha chorus, unaweza kutumia njia hizi katika kuhakikisha kwamba chorus yako ama verse ama bridge unakuwa una uwezo wa kuzihamisha kwa haraka zaidi. Sasa ni kitu gani ambacho kinakuwa kinafanyika hapa, okay? Unachokuwa unakifanya ni unabidi uelewe matumizi ya hapa. Kwanza ukitumia bar, that means unakuwa umetumia mzunguko mzima wa kodi ile iliyokuwa umepiga katika hiyo beat. Yaani ukiweka bar maana yake ule mzunguko mzima wa kodi kama ilianzia kwenye 19. Okay, sorry by the way. Yes. Kama ilianzia hapa that means labda mpaka 20, ina maana hapa inakuwa hii ndio bar nzima ya kodi yako, sio? Unanielewa? Yaani kutoka kwenye 19 mpaka kwenye 20 hapa tuseme hii ndio bar nzima. Ukitumia kwenye upande wa beat maana yake kuanzia kwenye 19 mpaka kwenye 20 hapa kuna katikati, umeelewa? Sasa hii katikati ndio beat, sawa eh? Ukiweka bar maana yake inachukua kwenye 19 mpaka kwenye 20, maana inakuwa ni mzunguko mzima wa hizo kodi ama drums zako, mzunguko wake mzima. Ukitumia beat maana yake unakuwa umeikata katikati, kwamba una uwezo wa kupunguza kutoka kwenye 20 kwenda kwenye hapa center, kutoka hapa kwenda kwenye 19. Na ukitumia kwenye bar maana yake hautakuwa na uwezo wa kupunguza kutoka kwenye 20 kwenda kwenye 19. Na maana utakuwa na uwezo wa kupunguza kwa kutumia bar nzima. Kwa maana kutoka hapa mpaka hapa. Kwa hiyo ukitaka kupunguza unaweza kupunguza kutoka kwenye 21 kwenda kwenye 20. Lakini ukitumia upande wa beat unakuwa na uwezo wa kukata umo katikati katikati. Na ukitumia kwenye upande wa use quantize maana yake ni kwamba unakuwa na uwezo wa kukata kwenye hivi vyumba vidogo vidogo. Yaani siku 19 mpaka kwenye 20 tukitumia beat maana tunakata hapa katikati. Tukitumia kwenye upande wa quantize maana kutakuwa kuna vyumba 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo tutakuwa tuna uwezo wa kukata chumba kimoja kimoja. Tukitumia kwenye beat tutakuwa tuna uwezo wa kukata vyumba viwili tu. Tukitumia kwenye bar utakuwa hauna uwezo wa kukata chumba chochote mpaka utumie bar nyingine ya pili. Okay? Hizi ndio maana ya matumizi haya. Kwa hiyo sasa tutakwenda kuangalia namna gani ambayo tunatumia. Tutaanza na hii beat. Ina maana ukitumia kwenye upande wa beat utakuwa hata ukikata hivi unakuwa ni inakata kwenye upande wa vyumba vile vile, unaona? Okay. So chap, unaona? Kwa hata ukikata unakuwa unakata pap, yani chapu tu nakaa mule mule. You see? Yeah, kwa kama hii ndio chorus sasa, ina maana ukiamua kuihamisha chorus yako inakuwa inaangukia mule mule pap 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 pap. Inakuwa sio mpaka uanze kushika sasa uvute hii imekaja hapa. Hata kama ukisema ukisogeza, umeona? Inaangukia humo humo. Hata ukizimaki zote pap, umeona? Zinaangukia humo humo. Sasa ukisema uje kwenye upande wa quantize, ina maana hapo hapa quantize sasa hapo inakuwa tunaweza kukata tena vingine vidoncho vidoncho, umeona? Vidoncho vidoncho kama hivyo na nini, yes. Na ukija kwenye upande hapa moja ya moja, moja ya mbili, ina maana sasa hii ni size ya vyumba ambavyo unataka kupunguza. Ina maana kama unataka kupunguza vyumba vidogo zaidi, unaweza kuja mpaka hapa kwenye moja ya 64, umeona? Umeona? Itakuwa vidogo zaidi, yani unaweza kukata kidogo zaidi. Lakini kadiri unavyokuwa unapunguza kwenda juu, ina maana unakuwa huna uwezo au upati ile access ya kupunguza vyumba vidogo vidogo. Unakuwa unapata ile access ya kupunguza vyumba vikubwa vikubwa, umeona? Kama hivi, ehe.
Yes, kwa kadiri ambavyo unavyoshuka chini mpaka hapa kwenye 1.64, na maana inaruhusu kupunguza vyumba vidogo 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 vidogo, ambako huku sasa kama wewe unakuwa unatumia kwenye mfumo wa kama unapigia beat kwenye Cubase ndio unaweza kutumia mambo kama hayo hapo, okay? So ukija pia kwenye moja hizi moja mbili triple, so hizi pia zinakuwa zinapunguza kwa mtindo wa triple, na hazifuati ule mtiririko wa zile baa zako ama kodi ulizopiga ama drums ulizopiga. Hiyo inakuwa inaenda kwa triple, yani inakuwa inaruka kitu tofauti na ule mzunguko wako wa muziki uliopiga. Kwa hiyo inakuwa inaanguka katika ile moja ya tatu, moja ya nne ambazo zile za kupiga kwenye steli za mduara, chakacha na nini, kwa sababu Cubase pia nayo inajitegemea katika masuala mzima ya kupiga beat. Kwa hiyo hizi pia zimewekwa kwa ajili ya kazi kama hizo hapo, okay? So ukija kutumia huko kwenye 1.64 dot pia inakuwa inaenda katika mfumo wa kukata pakubwa sana, lakini kadiri ambavyo unakuwa unarudisha nyuma inakuwa inakata sana, yani inaanza kidogo lakini inaenda ikiwa inapungua inakata sana. Kwa hiyo lakini zile ambazo the best ambazo tunazokuwa tunazitumia ni hizi hapa, kuanzia hapa 1.16 mpaka 1.64, hizi ambazo ndio unakuwa unaweza ukatumia. Lakini hapa tumia kwenye upande wa beat, itakuwa ni rahisi pia kuhamisha project yako kama hivi, na inakuwa inaangukia kwenye chorus mule, umeona mule mule, bila kupoteza time kwenye kushika na kuivuta vuta kama hivyo hapo. Sasa mabosi zangu, hii kwenye upande wa bar ndo kama hivyo, unakuwa unapunguza bar nzima, lakini pia hiyo inakuwa sio nzuri kwa sababu inakuwa haikuruhusu kufanya baadhi ya vitu fulani katika production yako. Lakini pia kama unakutana na tatizo la kufungua project kama hivi, kwa mfano, unaona Cubase yako inawezekana ikawa hivi, ukibonyeza hapa inafanya hivi mpaka ufanye hivi tena. Ukifanya hivi inafanya hivyo. So ili kusudi kuondoa hili tatizo, fungua channel yako ya mixer, baada hapo bonyeza popote hapo kwenye kivuli, right click, baada hapo juu hapo kwenye always on top, ukishakata hapa fungua, umeona? So unaweza kaja pia ukakutana na tatizo likawa hapa kama hivi, umeona? Ukikata ukifungua hapa inafanya hivi, bonyeza hapa right click pembeni, alafu juu hapo kwenye always on top. So jaza kitu chako, baada hapo yes, kile kitu kinakuwa mzuka. Hata kama kwenye upande wa plugin hivyo hivyo, yes, unaziweka vile vile always on top. Usipoziweka always on top zinakuwa zinakaa nyuma. Kwa hiyo baada hapo ukiweka always on top, plugin inakuwa inakaa mbele. Hata ukifanya hivi, hiyo hapo unaiona. Na kitu kingine ambacho nataka nikufundishe namna ya kupunguza hiyo mwanga wa nyuma wa issue yako, kwa sababu mzee itakuumiza macho. Umeona Cubase wake inakaa hivi. Sasa ikikaa hivi utaumia macho, utafika umri wa utu uzima macho yote hayana kazi. Njoo hapo kwenye sehemu ya preference, click hapa. Njoo hapo kwenye sehemu, umeona hapa itakuwa hapa. Njoo hapo kwenye work area, then chukua hii, bonyeza nyuma, afu bonyeza apply, bonyeza okay. Itakusaidia kutokuletea ule mwanga mweupe sana, itakuwa inakuumiza macho. Lakini pia kama umefungua Cubase yako na ukiplay mshale au jirudi pale pale, umeona unaendelea mbele. So nini ambacho unaweza kufanya, unakuja hapa kwenye file, njoo hapa kwenye preference, shuka hapa kwenye transport, uenza hapa, then utakuja hapa kwenye return to start position stop, weza tiki, weza apply and okay. So umeona inakuwa inarudi pale pale. You see? Hivyo ndio jinsi ambavyo tunafanya. Lakini pia ni kitu kizuri CS, kitu kizuri kingine ambacho unatakiwa kufanya, ukishaweka beat yako hapa, njoo hapo kwenye sehemu ya tempo, click hapa, angalia beat yako ilipiga tempo kiasi gani katika Cubase, katika FL yako, then ile tempo ya beat njoo uje uiweke hapa, kwa sababu hiyo itakusaidia pia kufanya delay na reverb unayoweka yaendane sawa na tempo ya beat ambayo unakuwa umepiga. Hivyo ndio vitu ambavyo unatakiwa kuzingatia. And by the way, nitakwenda kufundisha sana mambo ya Cubase namba 5, sababu watu wengi sana wanatumia Cubase namba 5 tofauti na Cubase namba 13. Kwa hiyo wale wa Cubase namba 13 tushapeana mambo kadhaa, mambo ni mengi, lakini sawa now on nitakwenda kuelekeza vitu vingi na trick nyingi sana za kutumia katika mixing za Cubase namba 5. Kwa watu wa Cubase namba 5 nitakuwa na nyinyi kwa muda mrefu kidogo katika kuhakikisha tunapeana pia tips kabla mjamia katika Cubase namba 13. Mimi ni Talent bana, natokea Tanzania, Dar es Salaam, na kama huja subscribe bado unakuwa unafanya makosa, kwa sababu next time hautanipata. Kwa subscribe ili uwe wa kwanza kupokea video zangu pale ninapokuwa na upload video hizi za mafundisho kwa ajili ya kukunua wewe ndugu yangu. Na wewe ambaye uko Marekani, Texas, South Africa, Canada, Belgium, whatever the country you stay, basi wasiliana na mimi na utapata huduma yangu moja kwa moja popote pale ulipo.
Kama unataka plugins, sample, aina yoyote ya huduma ambayo unahitaji inayohusiana na production, mimi natoa. Na pia ninao uwezo wa kufanya marekebisho ya kompyuta yako kwa kutumia kompyuta yangu ukiwa hapo hapo ulipo nyumbani kwako. Sawa, nina uwezo wa kuunga kompyuta yangu na kompyuta yako na nikakurekebishia matatizo yako hata nikiwa sipo na wewe. So usikae na changamoto yoyote wakati mimi nipo kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zangu. Mimi sina ziada, nasemaga siku zote mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video inayofuata. Bye bye.